Yes, sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ukipitapita huko lazima ukutane na story ambayo inamhusu Harmonize pamoja na Rayvanny V Vanny Boy. Watu sasa wameanza kuwashindanisha hawa jamaa. Utakuwa unakumbuka sana back in the days kipindi cha mwaka 2015, mwishoni mwishoni ile Disemba Disemba zile na nini, ambapo kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize alitambulishwa katika lebo ya muziki WCB kama msanii wa kwanza kabisa ambaye atakuwa anawatumikia hao washikaji na vitu kama hivyo. Sasa unaona akawa ndiyo msanii wa kwanza kutambulishwa na nyimbo yake ya Yola ikawa imefanya vizuri, mapokezi yakawa ni makubwa, watu wakawa wamempokea kwa namna ambayo ni nzuri, ambapo kila mtu alipendezwa na uimbaji wake, kila mtu alifurahishwa na kile ambacho Harmonize alikuwa kikiimba katika hizo ngoma. Unaona bwana, kwa akawa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana ndani ya WCB na akawa amefahamika. Ikumbukwe alitoka kwenye sifuri mpaka kuja kuwa hero. Ameendaenda na WCB na vitu kama hivyo, akiwa kama msanii wa kwanza. Wamekuja wasanii wengine, akaja Rayvanny, baadaye akaja kina Rich Mavoko, baadaye amekuja Lavalava. Lakini pia kumbuka wakati huo huo Queen Darleen alikuwepo tangu kitambo ndani ya record label ya WCB na vitu kama hivyo hapo. Sasa baadaye akaja Rayvanny. Harmonize kipindi cha mwanzo kabisa hakuwa amependwa sana na watu kutokana na vile ambavyo alikuwa akijifananisha, akifanya vitu ambavyo vinaendana zaidi na Diamond Platnumz, kitu ambacho kilifanya mashabiki wengi wawe wanamkosoa na nini, haswa ikizingatiwa kwamba alikuwa tayari ngoma zake zinapenya, afu anaonekana kama anavimba fulani na vitu kama hivyo. Kwa nini hakuonekana anapendwa, hakuonekana kukubalika kwa watu? Hii ilikuja baada ya Rayvanny kuja. Rayvanny baada ya kuingia ndani ya WCB, mashabiki mbalimbali wakaonyeshwa kuvutiwa zaidi na kipaji ambacho anacho Rayvanny. Kumbuka kwamba Rayvanny alikuwa ni mtunzi mzuri sana ambaye anaweza kufanya freestyles na vitu kama hivyo, ngoma zake zikawa zimependwa zaidi. Kwa Rayvanny alikuwa ni kipenzi cha mashabiki, lakini Harmonize bado alikuwa anafanya mziki ambao unapokelewa, mziki ambao ni mkubwa, nyimbo zake zikawa zinaenda sana international na vitu kama hivyo. Umeona bwana. Sasa mambo yakazidi kuwa mazuri kwa Harmonize kwamba anatoboa sana kimataifa, lakini Rayvanny kinyumbani nyumbani, kama ulikuwa unafuatilia sana mziki wa Kibongo Flava utakuwa unaungana na mimi na kusema kwamba ndivyo ilivyokuwa. Rayvanny alikuwa akikubalika sana hapa Bongo na nini, kutokana na utunzi wake na vitu kama hivyo. Ngoma yake ya kwanza inaitwa Kwetu, ilipendwa sana kwa kipindi hicho. Sasa siku zimeenda, siku nenda siku rudi, ya Harmonize akawa anatoboa sana kimataifa, akawa amefanya sana collaborations na wa Nigeria. Utakuwa unakumbuka collaboration ambayo amefanya na Skales, ngoma ambayo inafahamika kama Waste ikapenya sana kimataifa. Akaja akafanya ngoma nyingi na kina Yemi Alade, ngoma zake zikawa zinaenda. Unaona bwana, kwa akawa ni msanii ambaye anafanya vizuri kimataifa, huku akiwa bado amemwacha Rayvanny huku nyuma akiwa anaendelea kuhasa na nini, lakini baadaye Rayvanny naye kaja kufanya ngoma kubwa. Tunajua Tetema ni moja ya ngoma ambayo ya Kitanzania ambayo imefanya vizuri sana kwenye YouTube, imefanya vizuri sana kimataifa, hata Marekani ikawa imepenya sana, ikafanya vizuri sana Marekani na vitu kama hivyo. Lakini baadaye baadaye tunajua amekuja kufanya collab na Nora Fatehi, ngoma nayo ikawa imeenda sana. Hivyo hauwezi kusema kwamba Rayvanny naye alikuwa nyuma, ila Rayvanny naye bado alikuwa ameonyesha kupambana na bado akawa anafika sehemu fulani ambayo ni nzuri sana. Sasa kimapokezi mapokezi kibongobongo kwa manjonjo manjonjo na nini, Harmonize alikuwa na mbwembwe nyingi zaidi, mabodyguard wa kutosha tangu yuko WCB, mabodyguard walikuwa wanakuwa na kutosha, lakini Rayvanny alikuwa akijaribu kwenye baadhi ya show anakuwa na bodyguards, show nyingine kawaida, lakini hana zile mbwembwe sana kama ambazo alikuwa nazo Harmonize, kwamba mabodyguard wanakuwa ni wengi zaidi. Kwa yeye Rayvanny unakuta ni mabodyguard kadhaa tu ama ni bodyguard mmoja, hivyo inakuwa imeisha hapo. Hivyo Harmonize akawa amefanikiwa kujitengenezea brand yake vizuri, kujibrand vizuri sana, hivyo kupata mapokezi makubwa mtaani. Sasa baada ya kuondoka WCB, hii inaonyesha kwamba mtoto wa kwanza wa WCB ameamua kuondoka ndani ya WCB, akawa ameondoka sasa kwenda kuanzisha harakati zake mwenyewe akiwa na Konde Gang. Lakini Rayvanny bado akiwa amebaki ndani ya WCB akiwa anaendelea kujikongoja sasa ndani ya WCB kama msanii ambaye yuko chini ya management. Unaona bwana.
Ngoma zake bado zilikuwa zinaendelea kufanya vizuri, naye akaamua kufanya ngoma na watu wa Nigeria na nini, ambao tunafahamu ki Afrika unapokuwa umefanya ngoma na watu kama watu kutoka Nigeria, watu kutoka haswa haswa watu kutoka magharibi ya Afrika, basi hii inaonyesha kwamba muziki wako tayari umepenya kwa kiasi fulani. Kwa Rayvanny naye akawa amejaribu kufanya collab na wasanii wa Nigeria, kina Phyno, kafanya ngoma na Malukan, lakini ndo hivyo ngoma zake zimepenya kimtindo huu hapo, lakini hauwezi kukompea na zile za Harmonize ambazo ziliweza kufika zaidi. Huo ni ukweli ambao hauwezi kupingika. Nadhani hata wewe ambaye unasikiliza sauti hii unakuwa unaungana na mimi kwenye hiki ninachokizungumza. Sasa Harmonize kaondoka ndani ya WCB anafanya harakati zake, Rayvanny ambaki ndani ya WCB anafanya harakati zake na kupeleka mjini YouTube huku ambako sasa Harmonize ana subscribers wa kutosha sana kuliko Rayvanny. Yeye Harmonize alitangulia kuigusa milioni 1, lakini Rayvanny amechelewa kuigusa milioni 1 kwa haraka haraka. Harmonize anakuwa na subscribers wengi zaidi kuliko Rayvanny. Hivyo hata ngoma kwa mahesabu ya kawaida, manake Harmonize ana uwezo wa kupata views wengi zaidi kuliko Rayvanny. Sasa kuna ngoma ambayo imewekwa kwenye YouTube channel ya Harmonize ambapo imekwenda lakini haikupata views wa kutosha, ikiwa na siku 3, lakini bado views hawajafika, hawajazidi 600,000 ukikompea na ngoma ambayo Rayvanny kaiweka siku ya jana tu, ngoma ndani ya siku moja na views zaidi ya 600,000. Hivyo inaonyesha kwamba spidi ya watazamaji katika YouTube channel ya Rayvanny imekuwa ni kubwa zaidi kuliko katika ile ya Harmonize. Hivyo basi hii inamaanisha kwamba Rayvanny sasa hivi moto wake umekuja kuwa juu, moto wake umezidi kupaa na vitu kama hivyo. Mashabiki kwenye Instagram, kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, wapi, hili wameliweka kama mjadala kwamba inamaanisha kwamba Harmonize kuna kitu hakifanyiki, kuna sehemu anafeli na ndio maana anakuja kuzidiwa kirahisi hivi kizembe kabisa na Vanny Boy ambaye tayari ngoma yake inakimbia hivyo. Kwa hivyo tunatarajia huenda ndani ya siku mbili hizi tayari akawa ameshafikisha milioni, huku Harmonize bado akiwa anahangaika kuitafuta hiyo milioni katika siku ikiwa tayari ni siku ya 3 tangu ngoma yake iwe uploaded kule YouTube. Nipatie maoni yako hapo chini, wewe una mtazamo upi kwamba wapi sasa Rayvanny ameweza kufaulu, ameweza kumzidi Harmonize, na wapi Harmonize sasa anafeli? Lakini ndio hivyo, video ya Harmonize haina views wa kutosha mpaka sasa hivi kumzidi Rayvanny ambaye tayari ameshafikisha zaidi ya views 600,000 ndani ya siku moja, lakini Harmonize ndani ya siku 3 akiwa na views zaidi ya 500,000, hivyo bado hajamgusa Rayvanny ambaye tayari ana views wake zaidi ya 600,000. Na kumekuwapo na maneno mengi sana ambayo huwa yanazungumzwa na baadhi ya mashabiki kwamba huenda hawa jamaa huwa wananunua views na vitu kama hivyo, kuna michezo wanafanya.
Yes, bana, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, na kama bado hakikisha tu umejiunga nasi kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa subscribe.
Wapo ambao wanatoa maoni kwamba huenda YouTube channel ya Harmonize inachezewa, kuna mtu ameidukua amefanya nini.
Bana, hii leo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinakaribishwa huko mkoani Morogoro katika dimba la Jamhuri kucheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mtibwa Sugar.
Lakini wataalamu wa mambo walishawahi kuzungumza haya kwamba ni ngumu sana kufanya michezo mingi katika YouTube, licha kwamba hatujui, hakuna kitu ambacho kinashindikana hapa duniani.
Na kikosi cha Simba ambacho kinaanza hii leo, namba 1 ni Aishi Manula, namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein, namba 4 ni Tairone Santos, namba 5 ni Pasco Awa, namba 6 ni Jonas Mkude, namba 7 ni Hassan Dilunga, namba 8 ni Clatous Chama, namba 9 ni Meddie Kagere, namba 10 ni John Bocco, namba 11 ni Francis Kahata.
Huenda ni kweli watu wanafanya hivyo, lakini pia huenda ni ngumu. Kwa sisi watu wa YouTube tunasema kwamba ni ngumu kuweza kufanyika kitu hicho, lakini mbele ya pesa we all know kwamba hakuna ambacho huwaga kinashindikana. Ndio hivyo Harmonize speed ya views kwenye YouTube channel yake ndio hivyo imekuwa ni ndogo, lakini Rayvanny ndani ya siku moja inakuwa inaenda.
Hiyo ndio first 11 ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo inaanza hii leo dhidi ya Mtibwa Sugar.
Lakini labda nikuongeze kitu kimoja ambacho huwa kinafanyika, mtu anaweza kuilipia ngoma ikawa inaenda sana.
Na katika benchi la Simba atakuwepo Beno Kakolanya, Haruna Shamte, Kennedy Juma, Gerson Fraga Viela, Shalaf Jibu, Luisi pamoja na Shiza Ramazan Kichuya.
Tunakumbuka Baba Lao ni moja ya ngoma ambayo Diamond Platnumz aliamua kuilipia ili iweze kukimbiza views na vitu kama hivyo.
Kwa ujumla hicho ndio kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kitacheza hii leo katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mtibwa Sugar.
Kuilipia ambapo inakuwa suggested kwenye channel mbalimbali za au kwenye account mbalimbali za kule Instagram na nini, kwa unakuwa unaiona kama ads inakuwa imeadiwa kwenye mitandao mbalimbali.
Unakionaje kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Niachie maoni yako katika sehemu ya comment kuhusiana na kikosi hiki cha Simba ambacho kinaanza hii leo dhidi ya Mtibwa Sugar.
Pia unaweza ukawa unakutana nayo kwenye blogs na nini na sehemu nyingine mbalimbali, hivyo unakuwa una uwezo wa kuweza kuiview ile video kutokana na tangazo, kutokana na ads ambazo zimewekwa kwenye blogs au kwenye YouTube channel, kwenye Instagram mbalimbali za watu na vitu kama hivyo.
Kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii ili uweze kujiunga nasi kwa habari na taarifa mbalimbali za michezo na burudani.
Hivyo hiyo ni moja ya njia ambayo mtu unaweza Kwa kuifanya ngoma yako kule YouTube ikaweza kupaa. Je, Rayvanny kashafanya hii kitu na ndio maana ngoma yake inaenda sana? Harmonize hajafanya hii kitu na ndio maana ngoma yake bado inakuwa slow siku 3, lakini bado hajamfikia Rayvanny ambaye ngoma yake tu ndani ya siku moja imekimbiza views. Mimi bado hasijafahamu katika hilo. Nipatie wewe chini hapo maoni yako, ni una mtazamo upi kwenye hili la Harmonize na Rayvanny V Vanny Boy, nani zaidi? Twende tutiririke hapo kwenye comment section hapo chini. Jina langu mimi naitwa Ano Jose, hii inaitwa